Ni kwamba maeneo ya Carlifonia, Uturuki na Ugiriki yanaendelea kushuhudia moto mkubwa haswa katika maeneo ya Carlifonia nchini Marekani ambayo yameshuhudia moto mkubwa ambao umeathiri maeneo makubwa. Maeneo hayo ya Carlifonia yanakumbwa na mioto ya mara kwa mara ambayo kwa sasa yameathiri mali na maisha ya wengi. Lameka Aungo na mengi kuhusu taarifa hii.
Moto mkubwa unashuhudiwa nchini Uturuki na Ugiriki huku maeneo ya Carlifonia nchini Marekani yakikadiria hasara baada ya moto mkubwa kukumba maeneo hayo. Eneo hili la Carlifonia linashuhudia moto mara kwa mara na moto huu husababisha maafa na hasara ya mali. Moto huu sasa umeathiri zaidi ya hekali milioni 3.5 na hata walinzi 29,000 wa kuzima moto wametumwa katika sehemu hiyo kupambana na moto huu. Katika taifa la Uturuki na Ugiriki sura ni ile ile, moto umekuwa bahari, jambo ambalo limepelekea watu kuhamia sehemu zenye usalama. Chanzo cha moto huu ambao hutokea mara kwa mara wa masuala ya hali ya hewa anasema kwamba ni kushuhudiwa kwa wakati mrefu wa kiangazi ambao huja kwa sababu ya mabadiliko ya hewa. Shughuli za binadamu kama vile viwanda vinavyotoa gesi nyingi angani zimechangia pakubwa katika mabadiliko haya ambayo huleta changamoto za hali ya hewa na tabia ya nchi. Lameka Aungo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, na sasa tukidunda.